Awali yote, kwa niaba ya Kamati ya Olimpiki Tanzania, napenda kutoa shukrani nyingi na za dhati kabisa kwa kukubali kuja kutuagia timu yetu ya taifa ya michezo mitatu, yaani riadha, judo na kuogelea, inayoenda Paris, Ufaransa kushiriki michezo ya Olympic kuanzia tarehe 26 Julai mpaka tarehe 11 Agosti 2024. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Kamati ya Olimpiki Tanzania imekuwa mratibu wa michezo hii tangu tulipoanza kushiriki kwa mara ya kwanza mjini Tokyo, Japan mwaka 1964. Kazi kubwa ya kuratibu ikiwa ni pamoja na kuwasiliana moja kwa moja na watendaji na waandaaji kuhusu usajili na mengineyo yanayohusu ushiriki wa timu yetu.
Mimi napenda kuambia safari hii nafikiri tuko imara na ninajua kwamba askari wangu wamejiandaa vizuri, watakwenda kupambana. Mimi kama kiongozi sipendi kusema mengi, lakini nina imani nao. Na imani kwa sababu tumejiandaa vizuri. Tunakwenda kwenye mbio ndefu, tunaomba mtuombee. Mbio ndefu itachezwa usiku. Nilikuwa nasema kwa hiyo siku hiyo tunaomba basi na nyinyi mkae kwenye runinga mkiwa mnaomba, pamoja ni usiku, mpunguze kidogo kulala. Lakini vile vile ambao watakwenda kwenye kuogelea, tuna vijana wawili, nina imani watajituma. Ni fursa nafikiri kwa Bi Sofia, Olimpiki yake ya kwanza, mashindano makubwa, ni fursa kubwa. Kwa Colin nafikiri ni Olimpiki ya kwanza, lakini tumekwisha kwenda naye kwenye Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo ile experience uliyoipata kule uje uitumie vizuri zaidi. Mchezo wa judo kama nilivyosema, mshiriki yuko Paris mwaka sasa. Kwa hiyo naamini anaweza kuwa pia mwenyeji wetu akashindana na Kevin. Maanake ukikaa mahali mwaka wewe si mwenyeji. Kwa hiyo tutakutana naye huko.
Ili ushiriki michezo ya Olympic lazima ufikie viwango, qualification. Kwa hivyo inaonekana safari hii tunapeleka wachezaji 7. Viwango vyetu kidogo vimepanda, lakini bado wananchi hawajaridhika na viwango hivi. Kwa hivyo ningeomba viongozi wa michezo, wa vyama na wote wadau ambao wanatusaidia katika kutekeleza majukumu yetu waone umuhimu wa timu yetu kupanuka. Haiwezi kupanuka kama hakuna qualification. Baada ya Olympic ni Olympic. Hii ya 2024 iko nyingine, baada ya miaka 4 Olympic nyingine. Kwa hivyo matayarisho yanaanza baada ya Olympic hii.
Tuko hapa kwa ajili ya kuiaga timu yetu ya taifa ya Olympic, timu ambayo wachezaji mmefanya jitihada kubwa sana. Tumesikia hivi punde katibu wa kamati ya Olympic Tanzania, makamu mwenyekiti na rais wa kamati hii wakieleza kwamba ili uweze kwenda kwenye Olympic ni lazima uwe umefikia vigezo na viwango. Sasa kama mngekuwa mjafikia viwango na vigezo, tusingekuwa hapa. Na wanaosababisha viwango na vigezo kufikiwa sio kamati ya Olympic. Wanaoanza awali kabisa ni wachezaji wenyewe. Kwa 2024 ndio mwanzo wa yale mashindano yajayo ya Olympic mwaka 2028.